Miongoni mwa timu zenye msimamo na sera thabiti ya kutosajili mchezaji kutoka nchi za kigeni ni timu ambazo zinamilikiwa ama zimewahi kuwa chini ya usimamizi wa jeshi, huku zikiaminika kuwa na mchango mkubwa katika kuongeza chachu na ushindani kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kukuza vipaji vya vijana wazawa ili Tanzania isikose wachezaji waliozaliwa katika ardhi yao. Timu hizo ni pamoja na JKT Tanzania, Ruvu Shooting, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Tukianza na Ruvu Shooting inayomilikiwa na kampuni ya Ruvu Shooting Star Camp Limited. Ruvu Shooting ilimaliza ligi kuu msimu wa mwaka 2020-21 ikishika nafasi ya 11 huku ikiwa na alama 41. Timu nyingine inayomilikiwa na jeshi ni Tanzania Prisons. Ni klabu ya mpira wa miguu iliyopo mkoani Mbeya, japokuwa kwa siku za karibuni imehamia huko Sumbawanga mkoani Rukwa. Prisons ipo chini ya jeshi la magereza Mbeya na ni maarufu kama Wajelajela. Kwa msimu wa mwaka 2020-21 wa ligi kuu soka Tanzania bara, walimaliza katika nafasi ya 7 wakiwa na alama 44. Klabu hii iliwahi kutoa kombe la ligi kuu ya Tanzania mara moja mnamo mwaka 1999. Historia ya soka la Tanzania imekuwa na timu nyingi zinazomilikiwa na jeshi la polisi, lakini kwa sasa imesalia moja tu inayoshiriki ligi kuu ya Tanzania ambayo ni Polisi Tanzania iliyoweka maskani yake kwa sasa huko mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Katika msimu uliopita, Polisi Tanzania imemaliza nafasi ya 6 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara baada ya kukusanya pointi 45. Historia ya JKT Tanzania inaanzia mwaka 1970 katika kambi ya JKT Mgulani jijini Dar es Salaam ilipoanzishwa kwa jina la JKT Kabambe kabla ya mwaka 1973 kuhamishiwa katika kikosi cha Ruvu JKT mkoani Pwani, na mwaka 1975 ikabadilishwa jina na kuitwa JKT Ruvu. Mwaka 1999 timu hiyo ilihamishiwa makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa Mlalakuwa jijini Dar es Salaam. Iliendelea kujulikana kama JKT Ruvu hadi Disemba 12 mwaka 2017 ilipobadilishwa tena jina na kuwa JKT Tanzania. Msimu wa mwaka 2020-21 JKT Tanzania ilimaliza ligi ikiwa na alama 39 katika nafasi ya 15. Kwa bahati mbaya, timu hii haitoweza tena kushiriki ligi kuu kwa msimu wa 2021-22 na badala yake itakwenda kucheza ligi daraja la kwanza. Katika upande wa kucheka na nyavu, timu hizi pia zimekuwa zikijituma kwa juhudi.
Gerson Edson Katanga piga pia moyo unaobatiza, bado hajaondoka. Ingizwa ndani huko, anapindua mtu Songo, ingizwa ndani kule, goal! Daniel Ruben Lianga anaandika goli la kwanza na goli la saba kwake kunako ligi kuu Tanzania bara.
Daniel Lianga, kinara wa magoli aliyekuwa akikipiga katika klabu ya JKT Tanzania, ambaye kwa sasa amesajiliwa timu ya Geita Gold iliyopanda daraja kucheza ligi kuu msimu huu. Alifunga magoli 10 akifuatiwa na Adam Adam mwenye magoli 7. Fuli Maganga akitokea Ruvu Shooting amemaliza msimu wa 2020-21 akiwa na jumla ya magoli 9, huku David Uromi akifuatia mwenye magoli 6. Tanzania Prisons wanajigamba na Jeremia Juma aliongoza jahazi katika klabu hiyo akiwa na magoli 7,
Ezekia Mwashilindi cheza uzuri mlinda mlango. Sensation save. Bado tena na kunguta ndani kule. Bao la pili. Hili ni bao la pili. Linaandikwa na Jeremia Juma Mgunda. Ni bao lake la saba. Wanakwenda mtindo wao ule ule wa kuwapigisha kwata hivi. Anawaambia sitaki mazoea.
huku vijana kutoka Polisi Tanzania Tarik Kilakala na Marcelo Bonaventure wote wakiwa na magoli 5 kwa msimu mzima.
Marcel Kaiser Bonaventure weka ndani, gol! Mapema zaidi Polisi Tanzania wanaandika bao la kwanza, na nilisema Marcel Kaiser Bonaventure mmoja kati ya wapigaji wazuri wa mipira ya adhabu.
Lakini baadhi ya wachambuzi wanazizungumziaje timu hizi za jeshi katika mchango wao wa kuongeza ushindani kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Kimsingi kwanza nizipongeze timu za majeshi, zimekuwa ni timu ambazo zina historia kubwa na soka la Tanzania, zimekuwa ni timu ambazo zinaleta ushindani. Kabla ya kuwepo kwa club licensing zilikuwa ni timu nyingi.
Jeshi la polisi lingeweza kuwa na timu 3 mpaka 4. Kulikuwa kuna polisi Morogoro, polisi Dodoma, polisi Dar es Salaam. Kwa miaka ya karibuni wameamua club licensing kwamba jeshi moja lisiwe na, kwa maana ya taasisi moja ya jeshi isiwe na timu zaidi ya moja ambayo inashiriki kwenye ligi kuu, na ndio ujio wa hizi JKT Tanzania, of course Tanzania Prisons wao walianza mapema, jeshi la magereza limekuwa na timu moja tu kwenye ligi, lakini pia ikaja Polisi Tanzania. Kwa hiyo ni hii yote imekuwa ikisaidia kuchochea ushindani. Vivyo hivyo kwa Tanzania Prisons, ni timu ambayo imekuwa na ushindani mkubwa tangu miaka ya 90, miaka 2000. Ni timu ambayo imeibua wachezaji wengi. Wachezaji ambao ukiangalia kina Ivo Mapunda, kina Shedrack Nsajigwa, kina Henry Morris. Lakini pia sidhani kama kuna timu kubwa hapa nchini ambayo ina mchezaji ambaye hajatoka kwenye hizi timu ambazo zinamilikiwa na taasisi za majeshi. Lakini pia imekuwa ni fursa kubwa kwa timu hizi kutengeneza mahusiano kati ya taasisi zao na jamii kwa kupitia mpira wa miguu.
Hizi timu kwa miaka mingi hivi sasa zina fedha maalum wanazipata kutoka kwenye taasisi kwa ajili ya kuendesha shughuli zao za kimpira. Kwa hiyo ni mara chache sana kusikia timu za jeshi zina matatizo labda ya kimshahara au zina matatizo ya kushindwa kusajili wachezaji na kulipa zile signing fee. Kama wachezaji wanakuwa mahala ambako wanapata maslahi yao kwa wakati, hata kama sio makubwa sana, lakini yale yanapatikana katika makubaliano yao wanayapata kwa wakati, obvious unakwenda kuimprove ushindani, kwa maana watakuwa wana kitu kina motivate wao kufanya vizuri kwenye uwanja. Lakini la pili, tunafahamu hizi timu zinatoa nafasi kubwa sana kwa wachezaji wa ndani, kwa maana wachezaji wazawa. Kwa hiyo kama wachezaji wengi wazawa ambao tuko nao ndani wakafahamu platform yao kufanya vizuri ni kupitia kwenye hizi timu, bila shaka ushindani utakuwa mkubwa na watakuwa wanajitoa kwa sababu ya kuendelea kulinda hizo nafasi, wakiamini watu wengi nyuma wanahitaji kuingia kwenye hizo nafasi ambazo wako hapo kwa ajili ya kuwakilisha hizi timu. Kwa hiyo kwa ujumla timu za majeshi zimekuwa zikichangia kuongeza ushindani kwenye ligi yetu.
Mara ya mwisho taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kutoka nje ya Dar es Salaam ilikuwa ni mwaka 2000 liliponyakuliwa na Mtibwa Sugar ya Morogoro. Lakini tangu hapo timu tatu za Dar es Salaam zimekuwa zikipokezana taji hilo, yaani Simba, Yanga na Azam. Je, tutarajie msimu huu timu za jeshi zitakuja kwa kasi zaidi na kufanikiwa kutoa ubingwa? Tusubiri tuone. Makala hii imeandaliwa na kusoma kwako nami Aisha Maulid.